Wewe ni nyekundu, ni alama ya ushindi. Nenda ukaue, nenda kateketeze kabisa.
Ameshakufa.
Mtume wangu.
Hayo majina unayataja hapa unaharibu kazi zangu wewe. Unaweza kutaja tena majina mengine hapa.
Jamani.
Utakuja tena hivi. Nisikilize. Kama unashindwa nenda ndani kalale, sitomalizie kazi. Chinga sana wewe. Pumbavu. Damu umeinawa, umekomaa. Kukomaa kwa mwanamke ni kuvunja ungo. Lakini na wewe sasa kwenye hizi kazi zetu, wewe sasa ni kigoli, umevunja ungo, maana damu umeinawa. Huyu chakula chake sasa inakuwa ni pumba, na umtunze. Ukikosa pumba, mpe majani ya mgomba. Tena majani ya mgomba yanakaa sana tumboni, yanakaba kamba, akimeza mawili tu anashiba mwezi mzima. Utachagua wewe kuingia hasara ya pumba au kwatua mamigomba unampa. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Hey.
Nitahakikisha namtunza huyu mtu na nitampa chakula kinachostahili.
Migulu itebile katebana katebana abamusombwe abalogila. Sawa,
Sawa baba.
tamaduni yetu hii. Na huyu mama yako akakauoga kake, siku moja tutakuja kuzungumza binti yangu. Muoga sana huyu, na huyu ndo anaweza akaja akatoa siri yetu. Hii kukimbia kimbia hii sikuwemo, niliwaachia wao wenyewe wanakuaga hivyo. Tutamshona mdomo.
Sawa.
Haya binti yangu, safi, umekomaa sasa.
Baba ndevu mtoto ndevu, najua natukanwa ila bado navumilia. Ungo wangu, maswali mengi najiuliza.
Na kusikiliza mke wangu.
Majibizano ya hapa na pale, kutokuelewana, mimi nimeshasamehe tayari, sababu najua hawa ni watoto na mtoto ni mtoto tu, watakiwa ujue kwenda naye vile vile mtoto. Na kingine, mume wangu, wanasema utu uzima jalala. Kwa mimi nimeridhika na nimekubali wao kunitupia takataka zote, mimi nimezipokea, ila tu ninachotaka kukijua, kuna masuala yangu hapa ambayo nataka kuyajua, kama sio mawili basi ni matatu. Cha kwanza, je, kweli mume wangu wewe ni mchawi? Hizi tetesi zinazoendelea hapa mtaani, Makoti mchawi, Makoti mchawi.
Naangalia mboni za macho yako leo, naona zimetaharuki sana leo. Tunu, mke wangu,
Abe mume wangu.
kwanza nashukuru kwa upendo unaoonyesha kwangu. Ni binti mdogo lakini umekuwa mstaarabu sana. Nikwambie kitu kimoja mke wangu, sitaki nikufiche. Leo nataka nikwambie kila kitu. Kweli mimi ni mchawi, tena sio mchawi wa lejaleja. Mimi ni mchawi wa jumla, yaani kama ni duka wanakuja kuchukua wachuuzi wadogo wadogo wakafanya na wenyewe biashara. Hii nyumba ni ghala la silaha, Nayasema kwa sababu ninakupenda. Angalizo, kila aliyekuwa mkweli kwa mwanamke wake alikufa. Wafalme walitoa siri, mwisho wa siku waliambulia kifo. Usije ukanigeuka. Na sio mimi tu, Nalma sasa hivi ana kiwango kizuri cha kupigana vita vya gizani usiku. Na sio Nalma peke yake, hata Nuru.
Mume wangu, mume wangu. Yaani kumbe hii familia ni familia ya wachawi. Sasa mimi nitakuwa, yaani usalama wangu mimi upo wapi? Maana nimezungukwa na hatari. Vipi mimi upande wangu? Nataka kujua na hilo nao.
Mke wangu ulishalindwa toka siku nyingi. Wewe ni malikia, tena jigambe na jidai. Na hata wewe ukitaka, natamani sana lakini wewe unashindwa nianzie wapi. Nataka ujue kuona usiku, ujue kuona mchana, ujue kutembelea vidole na kutembelea macho.
Mume wangu, hiyo kwangu ni mbaya. Narudia tena. Kwangu hiyo mbaya. Yaani kama nyinyi mumeshazoea, mumehitaji wenyewe kuwa kwenye hii kazi yenu, basi nyinyi endeleeni. Kwa sababu inavyoonekana huu ni wa kulisi familia nzima. Endeleeni kujistarehe mojawapo pia. Mimi nitaendelea kumwamini Mungu. Ila ninachokiomba tu ni usalama wangu basi.
Mke wangu, wewe umelindwa toka unaumwa. Umeuliza swali la ugonjwa. Wewe ulikuwa ni mwehu, lakini mwehu wewe ulikuwa na wehu wa design yako, hujawahi kuvua nguo. Na ndio maana mimi nikakusogeza ukae kwenye ulinzi. Kuwa na mimi, kuwa hapa tu kwamba wewe ni mke wa mzee Makoti. Hakuna mchawi yoyote anaweza akakuchokoza wewe au akakutamani kwa lolote. Mimi ni boss. Matajiri huwapa urithi watoto wao wa mali na elimu, na sisi wachawi huwapa uchawi watoto wetu wakiwa wadogo, ndio elimu yao ya utamaduni wako yao. Kama unamwamini Mungu, na sisi tunamwamini Mungu na tunamuomba na anatupa majibu. Hatupepesi macho juu ya Mungu, tunamwamini pia. Haya ni mapito tu ya dunia, kauwanja kavita, tunaingia kivita na tunamaliza kivita. Bana, haya tunayoyazungumza pepesa na macho mwenza. Tutakuja kuumbuka hapa, majirani hawachelewi.
Haya.
Kingine, tumebadilisha mavazi, utaanza kutamaniwa na watu, usije ukawaponza. Sitakuwa na huruma na mtu yoyote kuhusu wewe, kirembo kimwemwele changu. Maana kama ni kamboga basi, maana kama ni kamboga basi mboga wewe umezidi kandimu na viembe.
Ungo wangu.
Mwanangu, hizo nywele. Muda tu nilivyo umeenda ningekusuka. Sasa hebu tusikae tu hivi hivi, tuanze kupiga stori. Lakini stori hizi haya, mie ninachotaka kujua huko kwenye hizo kazi zenu, ongea taratibu, huko kwenye hizo kazi zenu huko zile za kuwangawanga, huwaga nyinyi mnapata faida gani?
Faida zipo, tena faida nyingi tu, hususan pale kwenye uchawi uchawi nini unaweza ukali.
Kweli hiyo faida nzuri, maana hata kama ukiwa huna hela unakula. Haya, na vipi mnavyoua? Maana unamuua mwenzio na wewe kesho unakufa. Kuna faida gani sasa ya kuua?
Faida ipo, yaani faida tunaipata, yaani tunaua kwa wale majeuri majeuri wale, yaani tunapata vile vikala.
Haya, sawa. Kingine sasa, ule si mnakuwaga mnacheza cheza ngoma zenu, maana naonaga nakuwaga mnacheza cheza, mnaimba imba. Haya, sawa. Sasa nikuulize wewe, huwaga Mnakuwa tofauti tofauti, wanaume wanacheza kivyao na kuimba kivyao na wanawake kivyao, au mnachanganyika?
Kwanza tunakuwa wote tupo pamoja, tupo kwenye mstari hivi, tunacheza katikati, labda kuna vitu vitu tunacheza yani kwanza, yani tunakuwa uchi. Tunakuwa uchi, ila ngozi ya tumbo tunaishusha kama mimi hapa mdogo mdogo au wale wadogo wadogo, tunaishusha mpaka hapa, ila labda wale wakubwa wakubwa kama baba.
Sasa kama ni hivyo, na huku nyuma hiyo nyama ya tumbo inakuwa inashuka au ni mbele tu?
Yaani ile nyama ile inaposhushwa huku tumboni mpaka mbele tu huku nyuma.
Inakuwa ni huku mbele tu. Yaani ina maana sasa kumbe wewe babako huwa unamchungulia.
Kawaida tushazoea, hata wewe ukija huku kote unaziba, ila huku nyuma na tushazoeana wenyewe. Lakini usimwambie mwenyewe baba.
Unanitisha. No, unanitisha. Unanitisha na kuuliza unanitisha?
Sio nakutisha, sina kwambia tunaongea hapa watu wawili, baba usimwambie.
Hapo maana kama ni huo uchawi mimi nikiutaka dakika zile tunalala nao kitandani. Sitaki tu mieshe.
Basi na wewe siku moja moja uwe unakuja, ujitahidi basi na wewe uwe hata siku moja moja unakuja kwenye kikao pale.
Aku. Huo ndo mwanzo wa kuingia, sitaki. Tupige stori nyingine nje hapa.
Baba ndevu mtoto ndevu, najua natukana ila bado navumilia. Ungo wangu,
Sijambo.
maswali mengi najiuliza, lakini bado sipati majibu.
Nilikuwa naomba uniombee msamaha kwa baba na kwa Nuru. Jana nilimwongelea vibaya sana, na leo Nuru kanitokea, kaniambia maneno makali kwamba leo ataniua. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniombe msamaha.
Kweli mama, tunakuomba tusaidie. Kweli mdogo wangu kakosa, lakini tunaomba utuombe kwa baba atusamee, maana Nuru leo alivyokuja nyumbani katutisha kweli. Nakuomba
Sasa wanangu, hivi nyinyi na akili zenu timamu mnavyoona yule Nuru yule anaweza akawaua nyie? Huyo Nuru ana nguvu kiasi gani kusema kwamba atakushika wewe kikili kikili akuue? Hivi kweli jamani?
Kwa vile alivyokuja leo nyumbani, hajaja kwa nia nzuri, alinitokea kwenye mti, ndio maana nikaja uniombee msamaha.
Amekujaje?
mama, naomba tusaidie. Naamini wewe ukiongea naye baba anaweza akakuelewa. Atuombe msamaha sisi, atusamee.
Sawa nao, nimewaelewa na nitalifanyia kazi. Nitaongea na Nuru, lakini pia nitaongea na baba. Sawa eh?
Sawa mama, naomba ujitahidi.
Sawa.
Mami ndio namtukana sana baba, kumuita mchawi.
Sawa mtoto. Haya, ondoeni hofu, nyie nendeni nyumbani. Au msubiri chai.
Mama.
Amna mama, tutakunywa siku nyingine.
Hamna mama.
Haya basi sawa.
Sisi tunaenda.
Sawa.
Na mama, kwa heri.
Wewe kaka vipi?
Freshi tu. Vipi bwana? Vipi tena asubuhi, mbona kama hivyo unakula kula miogo?
Ndio chakula changu. Ha?
Ndio miogo asubuhi?
Una njaa eh?
Mi tayari.
Haya basi ondoka.
Hapana, siwezi kuondoka. Eti. Wewe mzuri sana ujue. Bali iko kipini nini?
Umetumwa eh? Nakuuliza umetumwa?
Yaani kilichokuwa lazima nikwambie.
Sasa kumbe nini? Mbona umetoka toka kukulu kukulu mpaka hapa eti wewe dada moya wewe mzuri sijui nini sijui nini. Sasa inahusiana nini?
Kwani kuna ubaya? Lazima nikupe haki yako. Sikia sisteri, mi ndo Bobani Mawida, Bobani Designer, aka Pwa Ndefu, familia ya pasta.
Sasa huyo pasta mimi ananihusu nini? Au nikusaidie nini sasa kama wewe ni ndugu yake pasta? Nikusaidie nini? Wewe kaka vipi? Hebu ondoka bwana. Sasa kuwa na vichaa eh? Ha?
Kaka vipi? Wewe kaka vipi?
Dada,
Abe.
sawa, tumeenda kumuomba msamaha kule mke wake babu, lakini mimi naona kama siamini.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Sisi tushaenda pale kwa mama, tumeenda kumwambia tuombe msamaha kwa baba. Kama ikishindikana basi aje pasta, aje kufanya maombi au unasemaje?
Na msema japokuwa namkataga, lakini haina budi, mwite tu.
Hata sawa, akija na hapa sio tena uanzishe huo mdomo wako. Wewe ndio maana unakuponzaga huo mdomo wako.
Basi mimi niende chooni.
Sawa, tumekubaliana pasta anakuja, si ndio? Basi sawa, haina shida.
Tunatafuta furaha na maumivu, moyo wangu na makovu na majivu. Ungo wangu baba ndevu, mtoto ndevu, najua natukanwa ila bado navumilia.
Ndio huko ulikotoka. Ndio huko utokako.
Ni mbaya. Yaani nimetoka nimeenda huko hakuna nilichopata. Ningejua mke wangu ningebaki tukacheza cheza wenyewe hapa hapa nyumbani. Hamna kitu, hamna.
Na kweli bora hata usingeondoka, labda tungekuwepo wote. Yule kichaa tungemshuhudia wote hapa. Kuna kichaa mume wangu amekuja hapa. Huu mtaa wetu sasa hivi umeshaanza kuingia vichaa. Lakini kichaa yule namuona kama kichaa fresh fresh fulani hivi, kichaa anajua kupenda. Kichaa fresh.
Kampenda nani?
Wewe pasta unamjua?
Namjua.
Basi ndio hivyo. Sijui yule mzuri, sijui korokoro gani, sijui nini, sijui nini. Anaondoka yupo. Basi ndio hivyo. Mimi ndo familia ya pasta, sijui nini, pua ndefu, sijui kikorokoro gani. Nikamwangalia. Anaondoka yupo. Haki ya Mungu, mbona kioja? Ndio sasa bora tungekuwepo wote, labda kile kituko hata kisingenikuta. Asubuhi asubuhi hii kaniharibia siku mimi.
Amekubusu?
Kanibusu mimi hapa.
Nyumbani kwangu hizi ni dharau. Na mke wangu ninakwambia kabisa namna nilivyokubadilisha wanaanza. Hizi ni chokochoko. Sasa kama wanaleta chokochoko zao, mimi nazikata. Tasamehe chochote, lakini sio kwa mke wangu, sio kwa watoto wangu. Mimi sijawahi kwenda nyumbani kwa mtu nikafika nikaanza kufanya vitu vya kipumbavu. Sitojali ni mgeni, ni kichaa, mimi mwenyewe ni mwenda wazimu. Nikwambie kabisa. Saa hizi nimevaa, usiku naenda uchi wa nyama, na mimi ni mwehu.
Basi subiri sasa nikuelekeze.
Nisubiri.
Unajua kaenda wapi? Maana katoka hapa nimemwona kaelekea hivi, sijui hivi, kwa sababu sikumzingatia sana, ila kati ya njia hizi mbili, hivi au hivi, hata sio muda mrefu.
Nasema hivi, awe kaenda huku awe kaenda huku, mimi nitamnasa. Na mimi natumia njia zangu mpaka nikutane naye. Sasa hivi hakuna muda wa kupoteza, anakuchomu we, hii haipo. Sitaki kuchelewa. Sasa hivi mapambano mimi na yeye.
Aya, ungo wangu aya, aya,
Mm.
Vipi mzee? Kujaje kama hivyo kaka?
Sio kwamba ninakujaje, nimekufuata wewe. Wewe ndio familia ya pasta?
Ya ipo hivyo. Naitwa Bobani Mawida, Somali, aka Pwa Ndefu.
Ah.
Pwa Ndefu Msomali.
Sikiliza nikwambie, sijui Msomali, sijui Mawida, si pua ndefu, wewe umeshaharibu. Umekuja nyumbani we mtoto wewe.
Umemkuta kuna msichana amekaa anakula mihogo, halafu ukaanza kumtongoza na ukuishia hapo, lakini bado ukambusu. Ni kweli si kweli?
Mimi nataka niwe mkweo faza. Unajua mchumba yenyewe mimi nimemuelewa ule mchumba fresh na kila kitu, nimepita pita zangu nimekutana naye. Unajua zile mzee, yaani ndio iko hivyo. Nataka kuwa mkweo faza.
Nisikilize, yule pale mimi sio mtoto wangu, yule mimi ni mke wangu.
Faza, acha kuzingua bwana. Yule mkeo au mwanao? Kwa sababu mimi nimepita pita zangu nimekutana na mchumba pale mzuri, si unajua nikaona da mchumba bwana mimi atanifaa na kila kitu yani. Alafu unakuja kuniambia leo hii mkeo mbona ananichanganya mzee?
Kwa hiyo bado hutaki kunielewa hiki ninachokwambia?
Ah, mimi sikuamini.
Sikiliza we mtoto wewe, yule ni mke wangu, na kama umeingia hili eneo hujauliza kwamba hizi familia zingine haziingiliki, wewe siogopi pasta wala siogopi nani. Usinione umri wangu, naweza kucheza na wewe mchezo wowote unaotaka wewe.
Ah, mzee unanitisha bwana. Kwa sababu kwa sababu nilivalia msuli mzee wangu.
Nakutisha? Pumbavu wewe, nikuone zungumza tena sasa. Malipo hapa duniani.
Ungo wangu, moyo wangu umejawa na makovu na sina jema kwa walimwengu. Ungo wangu, aya, ungo wangu, aya, aya, ungo